Mwanamume mmoja risasi katika eneo la Santon Kasarani.
Na mshukiwa mwenye bunduki ametambuliwa kama mfungwa aliyeachiliwa hivi majuzi.
Haya yanajiri huku watu wawili wakiendelea kuuguza majeraha ya risasi baada ya tukio hilo la Jumanne.
Na Hassan Mugambi alizuru eneo la mkasa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Santon Kasarani, shughuli za kibiashara zinaendelea kama kawaida. Duka hili la rejareja lijulikanalo kama Promise Mart pia limefunguliwa. Ni hapa ambapo watu wawili walipigwa risasi katika tukio la wizi wa mabavu lililonaswa kwenye kamera za CCTV. Siku 5 baadaye duka limefunguliwa, japo wafanyikazi hapa hawana raha. Mmoja wao Albanas Mutua anauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Kenyatta.
Nowadays we are not so safe. We are in tension, I may say.
Jamaa huyu anaonekana akipigwa risasi kadhaa na kufuatwa nje na jambazi huyu anasemekana kuwa na nia ya kumsaidia rafiki yake Mutua baada ya kusikia akipigwa risasi mara mbili. Hali ya usalama ikisalia kuwa kero kwa wananchi wa eneo hili, kwani wanadai sio mara ya kwanza.
Hatuna usalama yoyote juu kila usiku unaweza sikia marisasi zinalia huko, hata kama ulikuwa unataka kwenda mahali unashindwa na kwenda.
Maafisa wa polisi wamedokeza kuwa tayari wametambua mshukiwa huyu mwenye bunduki na kuanza msako mkali dhidi yake. Kulingana na duru za karibu na uchunguzi huu, mshukiwa huyu ambaye jina lake kwa sasa limebanwa ni mfungwa aliyemaliza kifungo chake katika gereza la Kamiti hivi majuzi. Wakazi sasa wanaendelea kuishi kwa hofu, kwani duka hili ambalo hapo awali lilifungwa saa 5 usiku sasa linafungwa saa 2. Huku wawili hao wakiendelea kuuguza majeraha hospitalini, wakazi wa eneo hilo wamelalamikia hali ya usalama katika eneo hilo, wakitaka idara husika kuhakikishia usalama wao. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.